Amen.
Haleluya. Karibuni katika ibada ya leo.
Welcome to the service today.
Wale ambao hawana na Biblia ninawakumbusha,
For those that do not have a Bible, I'm reminding you.
nilianza kuongea tangu mwanzo wa mwaka ulioanza,
I started talking since the beginning of the year,
kuwakumbusha watu kama ni ya maana kuwa na Biblia.
reminding people that it's important to have a Bible.
Na hapa tunaelekea mwisho wa mwaka.
And now the year is almost ending.
Kama bado hujanunua Biblia,
If you still do not have a Bible, I'm reminding you again
nakukumbusha tena uweze kukumbuka kununua Biblia, maana ni ya mafaa katika maisha yako.
to remember to buy a Bible because it's important in your life.
Na bila ukawia tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo,
We're going to read in the book of Matthew,
Mathayo 21, tasoma 18 mpaka 22,
Matthew 21. I'll read 18 to 22.
na Mungu ataenda kutubariki.
And God is going to bless us.
Na nitasoma tuweze kusimama kwa ajili ya kuheshimu neno la Bwana.
Let's stand to respect the word of God.
Tutasoma katika jina la Yesu.
We'll read in the name of Jesus.
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huo, ng'oka ukatupwe baharini, itatendeka. Nayo yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma tena katika Mathayo 17,
I will also read Matthew 17,
tasoma 14 mpaka 20, na Mungu ataenda kutubariki.
14 to 20. And God is going to bless us.
Nao walipoifikiria mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Haleluya.
Amen.
Na mwishowe tutasoma katika kitabu cha Waebrania.
We're also going to read in the book of Hebrews,
Tasoma Waebrania 11 na mstari wake wa 6.
Hebrews 11, 6.
Maandiko inasema, lakini pasipo imani haiwezekane kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha neno ama topic ya leo, kuwa na imani bila shaka.
The topic of today, having faith without doubting.
Kuwa na imani bila shaka.
Having faith without doubting.
Wakati mwaka ilianza,
When the year started,
mwaka huu wa 2024,
the year 2024,
kila mara Wakristo tunakusanyika
every time Christians, we come together
na tunasema tunataka kukaribisha, tunataka kutoa mahitaji yetu
and we say that we want to give our prayers
kwa ajili ya mwaka ambao unaoanza.
for the year that's coming.
Yale ambayo nilikuwa natarajia katika mwaka ujayo
What I was expecting for the year that's coming,
nitayatoa mahali hapa nikiwa namwamini Mungu, kabla mwaka uishe atakuwa ametenda.
I'm going to give them right here. Believing in God, before the year ends, He's going to answer.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengine wako hata na vitabu, ameandika kwa kitabu, mwaka ujao natarajia hiki, mwezi fulani natarajia kufanya hiki.
There's some that also have books. They're writing on their books. This year I'm expecting this. That month I'm expecting to do this.
Yale yote yanaandikwa.
Everything is written.
Lakini tunapoendelea, jinsi mwaka iko nasonga, utakuja kutambua ya kama yale mambo ambayo tuliweka chini, yale mambo ambayo tuliyafikiria, mengine hayakuweza kutimia.
But when we keep going, as the year keeps going, you'll find that those things that we wrote down, those things that we thought about, some of them did not happen.
Na wengi wanakuwa na maswali.
And so many people have questions.
Kila wakati ninaomba, kila wakati niko kanisani, kila wakati natoa sadaka, lakini hili hitaji tangu nilianza kuomba alifanikiwe.
Every time I'm praying, every time I'm in church, every time I'm giving my offering, but this prayer, since I started praying, it has not been done.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Sababu ni gani?
Why is that?
Sababu ya yale mahitaji kufanikiwa ni gani?
Why are the prayers not being answered?
Tumesoma neno mahali hapa.
We read in this Bible, the Bible says, when we pray by believing, that's when it's going to happen.
Maandiko yanasema tunapoomba tukiamini ndiyo yataweza kutendeka. Mara nyingi tunaomba, lakini ile kuwa na msimamo ya ile imani, kuzingatia yale maombi ambayo tuliomba,
So many times we pray, but having stand in that faith, praying and having a stand in it, it's hard.
inakuwa ngumu. Tunaomba na after kuomba baadaye tunasema itafanyika kweli?
We pray, and after we pray, we start saying, is it really going to happen?
Hii si inaonekana ni kuwa kubwa.
This seems big. Is it going to happen?
Hili jambo litafanyika kweli?
Is it possible for this to happen?
Tunapoomba na tunaweka mashaka,
When we pray and then we doubt,
itakuwa ngumu kufikia lile hitaji.
it's going to be hard for us to get to the destination.
Mwaka utaendelea kusonga, miezi itaendelea kusonga, lile hitaji halitajibiwa kwa sababu tayari umeshaweka shaka.
The year is going to keep going. The months are going to keep going. That prayer is not going to be answered because we already put doubt in it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nataka kuongea jambo.
I want to talk something.
Tukiwa mahali hapa,
When we're here,
kama mtu anachukua funguo yake ya gari,
if somebody takes their car key, when we're done with prayer, right now when it's cold,
tukimaliza ibada, saa hivi vile kuna baridi, kila mmoja anajua gari yake inakuwaka anachemka dakika ngapi.
everybody knows how long it takes for their car to heat.
Na ikifika zile madakika kabla ibada imalizike,
And when it gets to those minutes before the church is done,
utaona huyu mtu anachukua funguo yake ya gari,
you'll see that person take their car key and they'll press it and they turn their car on.
anafinya, anawasha gari. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Huyu mtu wakati anafinya hii button,
When they press that button,
ako na imani na uhakika ya kuwa hiyo gari kule nje itawaka.
they have faith that that car outside is going to start.
Anajua kabisa saa hii gari imeshawaka,
They know that this time the car started already.
sio lazima awashe na atoke hapa akachungulie.
I don't have to start it and go outside and look.
Ako na uhakika ya kuwa gari imeshawaka.
They know for sure that the car started.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tunapoenda mahali sehemu tofauti ambayo hatujui,
When we go to a place where we don't know,
tunaweka hii kitu ambayo tunaita GPS.
we put our GPS on.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Yule ambaye katika ile GPS hatumjui.
The one that's talking in the GPS, we don't know them.
Kuna GPS ingine inaongea, unasikia ni mwanamke anaongea.
Some GPS you hear it's a woman talking.
Kuna GPS ingine inaongea, unasikia sauti ya mwanaume.
Another one you hear it's a man talking.
Na wakati unaweka hii GPS, inakuambia mahali unaenda ni masaa 11.
And when we put this GPS, it tells you where you're going. It's 11 minutes.
Masaa 11.
It's 11 hours.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na wao unaingia mgari, unaweka hiyo GPS na unaanza safari.
And you get in your car, you put the GPS on, and you start driving.
Mahali uko naenda hujawahi fika.
Where you're going, you've never been there before.
Mahali uko naenda ujue kunakaa aje.
Where you're going, you don't know how it looks.
Lakini unaamini ya kuwa ile GPS itakufikisha mahali unaenda.
But you are believing that that GPS, it's going to get you there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bado niko na mfano mwingine.
I also have another example.
Tunaenda kutafuta kazi.
When we go to go look for a job,
Unakutana na wakubwa.
you meet the boss.
Wanakuambia mipango ya kampuni.
They tell you the rules of the company.
Hapa inakuwaka hivi na hivi na hivi na hivi.
This is what you need to do and this is what you need to do.
Mnakubaliana, unasema sawa, nitaanza kazi.
You agree. You say, okay, I'm going to start working.
Unaamka asubuhi, kukiwa kunanyesha, kukiwa kuko snow, baridi ni mingi, unaenda kazi.
You wake up in the morning when it's raining, when it's snowing, when it's cold, you go to work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Wakati unaenda kazi, huyu mtu mliongea na yeye ni mwanadamu.
When you go to work, this person that you talked with, he's a human being.
Mahali alizaliwa hujui.
Where he was born, you don't know.
Hiyo society haujawahi ingia ndani.
You've never been to that company.
Haujue kama kweli watakulipa.
You don't know if really they're going to pay you.
Lakini unaamini.
But you believe.
Unajua niko naenda tu watanilipa.
You know that I'm going, they will pay me.
Unaenda kisha mwezi mzima uko nalipa fare.
You go after a whole month. You're taking your money to go there.
Saa zingine hata hauna pesa.
Sometimes you don't even have money.
Unachukua deni huku, unachukua deni kule.
You take a loan here. You take another loan over here, saying that they're going to pay me at the end of the month.
Asema nitalipwa mwisho wa mwezi. Uko na uhakika ya kuwa kweli utalipwa.
You have faith that you're going to be paid at the end of the month.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Ninaongea maneno kwa sababu
I'm speaking about this because
kuna wakati inanishangaza.
sometimes it surprises me.
Hii imani ambayo tunaweka ndani ya hizi vitu,
This faith that we're putting in these things,
hii imani ambayo tunaweka ndani ya hii GPS,
this faith that we're putting in the GPS,
hii imani ambayo tunaweka ndani ya hii funguo ya gari,
this faith that we put in the car key,
tungekuwa naiweka kwa Mungu,
if we put that faith in God,
tungekuwa mbali.
we would be very far.
Tunasikia hapa maandiko Yesu anawaambia wakati mitume walishangaa alipoongea kwa huyo mti
We hear Jesus saying, when the disciples were shocked when he talked to the tree and the tree became dry,
na mti ukakauka, Yesu aliwaambia ukiwa mnaamini haitakuwa tu ya kuambia mti ukauke, mtatenda makubwa hata kuliko haya.
Jesus told them, if you believe, it's not just going to be you telling the tree to dry. You're going to do bigger things than this.
Hiyo imani tunaweka ndani ya watu ya kuwa huyu mtu nitamfanyia kazi na kweli mwisho wa mwezi atanilipa.
That faith that you put in people, that this person, I will work for them and they will pay me at the end of the month.
Hii imani naweka ndani ya GPS ambayo najua haitanipoteza, itanifikisha mahali naenda.
This faith that you're putting in the GPS, saying that it's not going to make me get lost, I will get to where I'm going.
Hii imani naweka ndani ya hii funguo ambayo najua nikiifinya gari inawaka.
This faith that you're putting in this key, you know that if I press it, the car will start.
Tungekuwa naiweka ndani ya Mungu.
We could put it in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Mara nyingi mambo yetu inakosa kufanikiwa kwa sababu imani yetu iko ndani ya vitu.
So many things, our things are not happening because our faith is in other things.
Tunaamini vitu zaidi kuliko Mungu.
We believe in things other than we believe in God.
Tunaposoma maandiko kusema tukiomba itafanikiwa, tunaisoma tu inatustua wakati tukiwa kanisani.
When we read the word saying if you pray, it's going to happen, we just read it and we just talk about it in church.
Lakini tunapomaliza ibada, tunapoenda nyumbani, tunasahau kama tunafaa kubaki na msimamo.
But when we're done with the service, when we go home, we forget that we still need to have that stand.
Tunasahau kama tunafaa kusimama kumwamini huyu Mungu.
We forget that we need to stand and believe in God.
Tunasahau kama kwake hakuna jambo lisilowezekana.
We forget that in Him there's nothing that is impossible.
Haijalishi ukubwa wake, haijalishi mambo yanakaa aje, kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana.
It doesn't matter how big. It doesn't matter how they look. In God, there's nothing that's impossible.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Ni vizuri kumwamini Mungu.
It's important to believe in God.
Tunaposoma katika Waebrania, maandiko yanasema tunafaa kuamini ya kuwa yeye yuko.
When we read in the book of Hebrews, the Bible says that we need to believe that He's there.
Saa zingine kukaa bila kuamini ilikuwa na shaka ya kuwa Mungu hayuko.
Sometimes when we say without believing, it's like we're thinking God is not there.
Kujiuliza huyu Mungu ako kweli?
Asking if God is really there.
Hii mambo itafanikiwa kweli?
Are these things possible?
Tunapasha kwanza kujua kama Mungu yuko.
We need to first know that God is there.
Tunapokuwa na uhakika na kuamini ya kuwa Mungu yuko, tunapopeleka mahitaji yetu kwake, tutajua kweli anaweza kutenda hili.
When we believe that God is there, when we take our prayers to Him, we're going to know that He's really able to do it.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Tuko tena mwisho wa mwaka.
It's also another end of the year.
Wale ambao walipoteza vitabu wako tayari kuanza tena kununua
Those that lost their books, they're ready to buy another one.
na kuanza tena kuandika mahitaji ya mwaka ambao yanakuja,
To start writing again their goals for the coming year.
na kuanza kumwambia Mungu nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki.
And starting to tell God that I want this and I want that.
Wapendwa, niko hapa kujulisha ya kuwa Mungu hajabadilika.
I'm here to tell you that God has not changed.
Kama hakutenda katika mwaka uliopita, sio sababu alishindwa.
If He did not change last year, it's not because He was impossible.
Kama hakutenda katika mwaka uliopita, sio sababu hitaji yako ilikuwa kubwa.
If He did not do it last year, it's not because your offering is too big.
Kama hakutenda katika mwaka uliopita, sio sababu hii mambo ilimulemea.
If He did not do it last year, it's not because it was too hard for him.
Ni kwa sababu imani yako na yangu ilikuwa chini, na tulifika mahali tukaanza kuwa na shaka, tukaona ni kama Mungu hawezi, tukaona ni kama hii hitaji ni kubwa.
It's because your faith and mine, it was low. And we got to a point we were starting to doubt. We thought God is not able. We felt like this prayer is too big.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God, church.
Hata ikiwa ni magonjwa, hakuna magonjwa ambayo inamshinda Mungu.
Even if it's sickness, there's no sickness that's bigger than God.
Alipigwa na aliteswa ili tupone.
He was hit and he suffered so that we can be healed.
Alisulubiwa ili mimi na wewe tupokee uponyaji.
He suffered so that you and I can be healed.
Saa zingine tunashangaa,
Sometimes we sit and we're surprised.
mtu ni mgonjwa, unasikia anasema nimekunywa dawa sana
Somebody is sick. They say that I've been taking so many medicines, but I'm tired.
na nimeshindwa. Mchana asubuhi hivi anakuja kanisani, ibada inapomalizika ndio yeye anakimbilia kwa mganga, anahitaji dawa pale, anahitaji wakamchanje, anahitaji mganga kampe advice.
In the morning they come to church. When the church is done, they run home to go to the hospital. They need more medicine. They need for them to give them an injection. They need the doctor to advise them.
Ile wakati ametoka kanisani na tumesoma neno, maandiko yanasema tukiamini
When they just left church and we read the word, the word says that if we believe,
yote yatakuwa yetu.
everything is ours.
Tukiamini yale ambayo tunahitaji yatafanikiwa.
If we believe those that we need, it's going to be possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ikiwa Yesu aliponya huyu mtoto alikuwa na kifafa,
If Jesus was able to heal this boy that had seizures, it was possible because of faith.
ilitendeka kwa imani. Maana mitume walimuuliza, kwa nini sisi tuliomba na haikutendeka?
The disciples asked him, why is it that we prayed and it did not happen?
Kwa nini sisi tuliomba na hakupona?
Why is it that we prayed and they did not get better?
Yesu aliwajibu, imani yenu ni chache.
Jesus answered them, your faith is very little.
Kila wakati niko na nyinyi hapa, kila wakati nawaelekeza, nitachukuliana na nyinyi hadi lini?
Every time I'm with you, every time I'm guiding you, when am I going to bear all this?
Kanisa la Bwana tutawahimiza mpaka lini?
Church of God, for how long are we going to talk to you?
Kanisa la Bwana tutawafundisha mpaka lini?
Church of God, how long are we going to teach you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ni wakati wa kumwamini Mungu.
It's time to believe in God.
Haijalishi unataka nini.
It doesn't matter what you want.
Kile ambacho nahitaji sio kikubwa mbele za Bwana.
That you need. It's not too big in front of God.
Kile ambacho nahitaji akimshinde Mungu.
What you need, it's not impossible in front of God.
Hiyo machozi ambayo unalia usiku na mchana,
Those tears that you're crying day and night, Jesus has the handkerchief.
Yesu ndio ako na handkerchief. Yesu ndio ako na mshwari ya kupanguza hiyo machozi.
God has the handkerchief to wipe your tears.
Hiyo aibu ambayo unapata mbele ya watu, Yesu ako pale kukupa heshima, maana yeye anaweza.
The way people are seeing you, Jesus is there to make you get respected because he's able.
Upande wako ni kuamini tu.
All you need to do is have faith.
Amini ya kuwa Yesu yuko.
You need to have faith that Jesus is there.
Amini ya kuwa Yesu anaweza.
You need to have faith that Jesus is able.
Amini ya kuwa Yesu anatosha.
You need to have faith that Jesus is enough.
Utaona maisha yako yatakuwa ya ajabu.
You're going to see that your life is going to change.
Wapendwa, tunapowahubiria kuhusu imani,
When we preach to you about faith,
hatuhubiri tu kwa sababu maandiko yanasema alimponya kiwete.
we're not just preaching because he said he healed the leper.
Hatuhubiri tu kwa sababu maandiko yanasema Sara alizaa na miaka 90.
We're not preaching just because we say Sarah gave birth at 90 years old.
Hatuamini tu kwa sababu Bartimayo alikuwa kipofu na aliombewa akapona.
We're not just preaching because the one that was blind was healed.
Tunawahubiria sababu sisi ambao tunaowahubiria ni mashahidi wa hiyo imani.
We're preaching because us that are preaching to you, we have seen that faith happen.
Tumeifanyia kazi hiyo imani na tukaona mahali imetutoa, na tukaona mahali imani inatufikisha, na tunazidi kumwamini kwa makuu.
We have worked for that faith. And we have seen where it has got us. And we have seen where faith has got us. And we are still believing him in greater things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Kuamini, watu wengi wanauoga
A lot of people are scared to believe.
kuamini tu kitu ambacho hajaona.
People just to believe something they haven't seen.
Watu wengi inawashinda, na hapo inawashinda, ndio maana miujiza yao inakawia.
A lot of people, it's hard for them. And when it's hard for them, that's where their miracles are taking too long.
Wakati inawashinda, ndio hapo wanaombea mahitaji haifanikiwe.
When it's hard for them, that's when they are praying and their prayers are not being answered.
Mpendwa, muamini Mungu.
You need to believe in God.
Toa tumaini lako ndani ya watu.
Stop believing in other people.
Toa akili zako kwa waganga.
Take your mind off other people.
Toa tumaini ndani ya baba yako hata kama ni tajiri.
Take your mind off your father even if he's rich.
Toa tumaini kwa yeyote ambao unajua ako na cheo.
Take your mind off anybody that you know that's in power.
Weka tumaini lako kwa Mungu.
Put your faith in God.
Mwamini Mungu bila shaka.
Only believe in God without doubting.
Mwambie Baba, niko hapa, najua utatenda.
Tell God that I'm here. I know you're going To do it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise be to God, church.
Nitawapatia tena ushuhuda.
I'm going to give you another testimony.
Nilimwambia Mungu, kila wakati nikisimama kuhubiria watu wako kuhusu imani,
I told God, every time when I stand and I talk to people about faith, I will give them a testimony.
nitawapatia ushuhuda. Na kama kuna mtu anashinda kutumia imani yake,
And if there's somebody that cannot use their own faith,
na kuruhusu uombe Mungu wa Mama Micheline.
I'm allowing you to pray to the God of Mama Micheline, because my God is a great God.
Maana Mungu wangu ni Mungu mkuu. Mungu wangu ni Mungu wa ajabu.
My God is a great God.
Yale anatenda ni ya ajabu.
The things that he does is miraculous.
Kila mahali ninapoenda kuhubiri nikitoa ushuhuda, watu wananiangalia wanashangaa.
Everywhere that I go and I testify, people look at me and they're shocked.
Wakati nilitoka hospitali,
When I left the hospital,
daktari aliita mume wangu,
the doctor called my husband.
mama yangu pia alikuwa pale,
My mother was there too.
anko yangu alikuwa pale.
My uncle was there too.
Waliwaambia hivi, kuna karatasi walipewa.
He told them, there's a paper that they were given.
Daktari akawaambia, mimi nilifanya kazi yangu.
The doctor said, I have done my job.
Tunashukuru Mungu Micheline anasimama.
We thank God that she's able to stand.
Tunashukuru Mungu ataendelea kumpatia nguvu.
We thank God that he's going to keep giving her strength.
Lakini kama daktari, kulingana na experience ya masomo nilisoma, kulingana na vile nimefanya hizi operation kwa watu wengi,
But as a doctor, according to the experience of the education that I have, according to how I've done these surgeries to other people, this is a list that I'm giving you.
hii ni list ambayo ninawapea. Tangu leo huyu Micheline mnaenda na yeye.
From today, this woman that you're going with, she cannot eat fufu.
Ugali hatakula, chapati hatakula, sombe hatakula, sukuma hatakula.
She cannot eat chapati. She cannot eat sombe. She cannot eat sukuma.
Zile chakula zote ambazo ni mzito.
All those foods that are too heavy.
Hata mkate, kuna type ya mkate sifai kula.
Even some type of bread she cannot eat.
Daktari aliwaambia siku atakula
The doctor told them the day that she's going to eat this, that's going to be the end of her.
ndio itakuwa mwisho wake. Mume wangu akasaini, mama akasaini, anko yangu akasaini.
My husband signed it. My mother signed it. My uncle signed it.
Na wakaniinua, maana siku anaweza kutembea bado.
And they took me because I was not able to walk by myself yet.
Wakaniinua kama baby, kama katoto kadogo.
They lifted me up like a baby.
Wananiweka kwa gari.
And they put me in the car.
Wakaenda na mimi nyumbani.
And they took me home.
Chakula ambacho niliruhusiwa kukula
The food that I was allowed to eat, it's mashed potatoes.
ni pomme de terre. Kongo kuna potato ilikuwa inauzwa kwa mikebe ya unga.
There's potatoes that sell in a bucket.
Hiyo ndio ilikuwa chakula yangu.
That's what I could eat.
Na chakula kama spinach, kitu kama lengalenga.
And spinach. And something like that.
Hiyo ndio majani ambayo niliruhusiwa kukula.
That's what I was allowed to eat.
Hizo vegetable ambayo ni rahisi.
The vegetables that are really soft.
Kwa Dr. Sombe ilikuwa mzito.
To the doctor, sombe is too heavy.
Kulingana hiyo kazi alifanya katika tumbo yangu, singefaa kukula hizo.
According to the work that he did in my stomach, I could not eat that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nilipotoka hospitali,
When I left the hospital,
nikamwambia Mungu, huyo ni daktari.
I told God, that's the doctor.
Kando na yeye najua kuna wewe uliye na nguvu, uliye mkubwa, uliye daktari mkuu kuliko yeye.
And other than him, I know there's God. You have strength. You're bigger. You are the biggest doctor other than him.
Nilikaa nikavumilia karibu miezi 4, miezi 5, nilifikisha karibu miezi 8 nikiwa nakula tu ile pomme de terre na hizo spinach, saa zingine nyama ya kusiaga, samaki ya kuchemsha.
I stayed and I was patient for at least 4 months, maybe 5 months, maybe 8 months, while eating mashed potatoes and all the spinach, sometimes minced meat, sometimes boiled fish.
Ikafika mahali nikasema, shetani hata nizoea.
It got to a point and I said, the devil is not going to get used to me.
Siwezi kuishi maisha mzima nikikula kitu kimoja.
I cannot live all my life eating one thing.
That is impossible.
That's impossible.
Nikasema nitakula.
I said, I'm going to eat.
Nikaenda kwa maombi, wakasema tutafunga siku 3.
I went in prayer. They said, we're going to fast for 3 days.
Nikasema na mimi nitafunga.
I said, I'm also going to fast.
Wale tulikuwa nao wakaniambia hapana, wewe huwezi kufunga.
Those that with me said, no, you cannot fast.
Kwa hiyo na hii mashida uko nayo ya tumbo, hatutaki problem.
All these problems that you have, you cannot fast.
Nikawaambia hii mwili ni yangu.
I told them this body is mine.
Kama mimi nakufa mtanizika, na nikiishi itakuwa sifa kwa Mungu.
If I die, you will bury me. And if I live, it's going to be praise to God.
Nikaingia na wao kwa mafungo, tukafunga siku 3.
I went with them in prayers. We fasted for 3 days.
Ile siku ya kufungua walipika ugali na sombe na samaki ya kukaanga, na wakapiga chai, tukakunywa chai, wakaweka ugali pale na sombe, na mimi nasogea nikule ugali.
That day of opening, they cooked fufu with sombe and fish that's fried, and they made tea, and we drank tea, and they put fufu right there. And I also went close and I ate it.
Kila mtu akaanza kustuka.
Everybody was shocked.
No, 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 wewe upashe Nikawaambia nitakula.
They were You should not eat. I told them, no, I'm going to eat it.
Kuanzia leo ugali nitakula.
From today, I'm going to eat the fufu.
Nilikula ugali, mahindi ya kusiaga mnajua vile iko Kongo, na sombe, na samaki, na pilipili.
I ate the fufu. All that maize, you know how it is. And the sombe, and the fish, and the pepper.
Sikukula ugali kidogo tu kusema ni siku ya kwanza.
I did not eat just a little bit because it was the first time.
Nilikula nikashiba, nikarekipere ya ile masiku yote.
I ate like I did not eat all the other days.
Watu walitoka pale wakiwa na wasiwasi, kwa sababu walikuwa wanangoja kile ambacho kitatokea baadaye.
People were there and they were worried because they were waiting what's going to happen after.
Walingoja leo, wakangoja kesho, wakangoja kesho yake.
They waited today. They waited tomorrow. They waited the other day.
Maombi ingine ikapangwa, nikakuja tena, nikakula tena, nikaendelea, nikatoka Kongo, nikaenda kuishi Kenya.
All the prayers were planned. I came again. I ate again. And I kept going. And I left Congo. And I went to Kenya.
Nikapata kule chakula yao wanakulaka ni githeri.
I found over there the food that they have.
Githeri ni mahindi na maharagwe.
That food, it's maize and beans mixed together.
Kuna ya mahindi ile soft na kuna ile ya mahindi ngumu.
There's one that has soft maize, and there's one that has soft corn.
Nilipofika pale, githeri nilikula na chapati nilikula na ile mahindi ngumu nilikula, kwa sababu nilikuwa najua kuna daktari mkuu.
When I got there, I also ate that. And even the chapati, I ate it. Even the hard maize, I ate that too. Because I knew there's a bigger doctor.
Nilimwambia Mungu, mimi nitafanya kazi yako na kila wakati nitasimama nitawatolea watu ushuhuda.
I told God, I'm going to do your work. And every time that I stand, I'm going to give people a testimony.
Nikiwa kaburini, hao watu hawatajua kile ulitenda.
While I'm in the grave, these people will not know what you did.
Kwa hivyo unaponiona mahali hapa nikikuhubiria kuhusu imani, sio sababu tu Bartimayo aliona.
As you see me right here, when I preach to you about faith, it's not because just he saw in the Bible.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu najua yule Mungu na najua kila anaweza kufanya.
Amen. It's because I know that God, and I know what he's able to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo ninakuhimiza wewe ambao unanisikiliza, haijalishi uko wapi, haijalishi unapitia nini, haijalishi unalia nini, haijalishi ni magonjwa inakulemea,
I'm encouraging you, you that are listening to me. It doesn't matter where you are. It doesn't matter what you're going through. It doesn't matter what you're crying about. It doesn't matter if it's sickness that's overwhelming you.
yule Mungu ambaye alifufua Lazaro
The God that was able to rise up Lazarus, he's still working.
bado ako kazini. Yule Mungu ambaye alifufua Mama Micheline
That God was able to heal Mama Micheline, he's still helping people today.
bado saa hii anafufua wafu. Ni wewe tu uamini, ni wewe tu ujue yuko, ni wewe tu ujitolee kwake, ni wewe tu upeane maisha yako kwake, kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwake.
You're just the one to believe. You're just the one to know that he's there. You just need to give yourself to him. You just need to give your life to him. Because there's nothing that's impossible to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise be to God.
Ni nini ambayo inakusumbua?
What is it that's bothering you?
Ni jambo gani ambalo linakusumbua?
What is it that's bothering you?
Ni hitaji gani umeombea mwaka huu mzima haujajibiwa?
What kind of prayer have you been praying that has not been answered?
Ondoa shaka.
Don't remove the doubt.
Ondoa shaka.
Remove the doubts.
Umwamini Mungu bila shaka.
You believe in God without doubting.
Uwe na msimamo kwa imani yako.
You have to have a stand in your faith.
Mwambie Baba, hapa sitoki.
Tell God, I'm not living here.
Mwambie Mungu, hii jambo utafanya.
Tell God this thing you're going to do for me.
Mwambie Mungu, hili jambo utatenda.
Tell God this thing you're going to do for me.
Mwambie Mungu, haujawahi shindwa na jambo.
Tell God you have never been defeated by anything.
Utaona maisha yako itakuwa ya ajabu.
You're going to see your life. It's going to be a great.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Tangu nilianzaka kuhubiri sijawahi maliza kutoa ushuhuda.
Since I started preaching, I have never finished giving my testimony.
Hata hivi ninawapea hii leo, bado kwa store kuna nyingi ambao bado nitawapea, ili muendelee kujua huyu Mungu tuko na muomba, huyu Mungu ambaye tuko na muhubiri hapa ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye na nguvu, ni Mungu ambaye anatenda mambo ya ajabu, ni Mungu ambaye ukimwamini hautaaibika.
Even the way I'm giving you the testimony today, there's still more testimonies to give that I'm still going to give you, so that you can continue knowing that this God that we're praying to, this God that we're preaching to, he's a God that's alive. He's a God that has power. He's a God that's doing great things. He's a great that if you believe in him, you're not going to suffer.
Ukimwamini watu watakuheshimu.
If you believe in him, people are going to respect you.
Ukimwamini utakuwa na ushuhuda.
If you believe in him, you're going to have a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Naomba tusimame.
I want us to stand up.
Tunapoenda kusimama, nataka uchukue ile imani unawekaka ndani ya remote ukifungua gari.
As we stand up, I want you to take that faith that you put in your remote when you're opening the car.
Ile imani unaweka ndani ya GPS, uko na uhakika ya kuwa itakupeleka Canada.
That faith that you put, the faith that you put in your GPS, believing it will take you to Canada.
Ile imani unatokaka unaenda nayo kwa mganga, unaamini huyu mtu anakaa mchafu, unaona ni kama atakusaidia.
That faith that you go to the witch thinking that that person will help you.
Nataka uiweke kwa Mungu.
I want you to put it in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Ile hitaji najua ndani ya moyo wako
That prayer that you have in your heart, there's something that you need inside your heart.
kuna kitu unahitaji. Ndani ya moyo wako kuna jambo ulikuwa unataka Mungu akutendee.
There's something that you want God to do for you.
Huu wakati nataka uinue imani.
This time I want you to lift up your faith without worrying.
Bila shaka hata ukitoka hapa ubaki na msimamo katika ile imani, ujue Mungu atatenda.
Even when you leave here, you have to keep the same stand in that faith, knowing that God can do it.
Ikiwa utafanya hivyo, ninaamini utarudi na ushuhuda.
If you stand that way, I believe that you're going to come back with a testimony.
Utasimama mahali hapa kusema kweli Mungu ni mkuu.
You're going to stand here and say, Jesus is great.
Nataka uende mbele za Bwana.
I want you to go before God.
Mwambie Mungu najua unaweza.
Tell God, I know you can do it.
Mwambie najua hakuna jambo linakushinda.
Tell God there's nothing that's impossible for you.
Najua hakuna magonjwa ambayo huwezi kuponya.
Tell God there's no sickness that you cannot heal.
Najua wewe ndiye Mungu urejesha amani.
Tell that you're the one that can bring peace.
Wewe ndiye Mungu urejesha heshima ndani ya maisha ya wanadamu.
You're the God that brings back respect in people's lives.
Mwambie Baba ninakuamini.
Tell God, I believe in you.
Sitakuwa na shaka tena.
I am not going to have any worry.
Sitakuwa na shaka tena.
I am not going to have any worry.
Kwa sababu najua wewe unaweza.
Because I know that you are able.
Kwenda mbele za Bwana mpendwa.
Go in front of God.
Paza sauti.
Lift up your voice.
Peleka hitaji ulio nayo.
Give the prayer that you have.
Mwambie Baba niko hapa.
Tell God that I'm here.
Mwambie ninakuhitaji.
Tell God that I need you.
Ikiwa ni ndoa yako iko kwa matatizo, uikabidhi mikononi mwa Bwana.
If it's your marriage that's in trouble, put it in front of God.
Ikiwa ni mchumba anakusumbua, muinue mbele za Bwana.
If it's your husband that's bothering you, put it in front of God.
Ikiwa ni watoto wasikie, mwambie Baba niko hapa.
If it's the kids that are not listening, tell God that I'm here, that you gave me these children.
Wewe ndio ulinipa watoto. Ikiwa unahitaji kazi, mwambie Baba nahitaji kazi.
If you need a job, tell God I need a job.
Mungu wetu anaweza.
God is able.
Oh Baba, wewe unaishi. Mungu wetu unaweza. Mungu wetu unatosha. Tuko mbele zako Bwana. Watu wako wako mahali hapa, wanakutegemea wewe, wanakutumainia wewe.